Wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Nyama kize wanamuita Ferouz, inakuwaje mzee?
Bwana bie kabisa, yani show show.
Kama kawaida
Kama kawa show kali mzee baba.
mzee, kwenye industry hatujakuona muda mrefu mwanangu, tumemisi ile mikato fulani hivi. Vipi, nini shida mwanangu?
Tupo mzee, kama unavyojua, si unajua music, yani music ni lifestyle, ni maisha. Kwa hiyo kama unavyoona maisha jinsi yalivyo ndo kwenye music hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna changamoto sometimes hapa na pale, kuna ups and downs zinakuwepo. Kwa hiyo hivyo yani, ila sasa hivi Ferouz nimerudi tena kwenye game rasmi. Washabiki wangu wategemee kwamba Ferouz nipo tena, kazi zangu mpya zinakuja soon nyingi tu kama hizo nilizoachia hapo soon, hapa nilipopita.
Ni kweli media outlets nakubania, ndio maana hatukuoni kabisa kwenye industry?
Yeah, naweza kusema kwa upande mmoja au nyingine ni kwamba zinanibania kwa sababu hazinipi ile nafasi, sijawahi kupata nafasi. Unajua wasanii mara nyingi kuna zile opportunity ambayo unapewa mtu, lakini mimi tangu nimeanza kufanya mziki wangu na ni kipaji changu ndo kinachonisaidia, ndo kinachonitetea na washabiki wangu, lakini sikuwahi kupewa ile opportunity kwamba okay, tumpe Ferouz kitu fulani tuone atafanya nini, labda tumpush tuone naye atafanyaje. Kwa hiyo yani ile washabiki wangu ndo wananipush na kazi zangu nzuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande mmoja au mwingine kwa hilo swala kuna ukweli ndani yake, kwa sababu media sometimes zinakuwa zinabana sometimes, unajua.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa.